네, 감사합니다.
Asante.
네, 오늘은 처음으로 선교 지역에 나서 응답받은 요셉 이야기입니다.
Leo ni kwa mara ya kwanza tunamwona Yusufu anakwenda kwenye shamba la umisheni kupata majibu.
어떻게 응답을 받았는지 우리는 확인해야 되겠죠.
Lazima tuhakiki alipataje haya majibu.
예, 요셉은 어려움이 굉장히 많았어요.
Yusufu kweli alikuwa na magumu mengi sana.
어릴 때 어머니가 동생을 낳다가 사망을 했어요.
Alipokuwa mdogo, mama yake wakati anamzaa mdogo wake alifariki mama yake.
그런데 그 동생 이름은 베냐민입니다.
Jina la mdogo wake anaitwa Benjamin.
근데 베냐민은 태어나서 어머니가 이제 소천했기 때문에 얼굴을 몰라요.
Kwa sababu Benjamin wakati anazaliwa mama yake alifariki, hajawahi kumwona uso wake.
근데 이 요셉은 아는 겁니다.
Lakini Yusufu anamfahamu.
그러니까 얼마나 고통스럽겠어요.
Angekuwa na machungu makubwa namna gani kwa sababu hiyo?
어머니를 제일로 좋아하는 나이인데 그때 어머니가 돌아가셨단 말이에요.
Umri ambao ni wa kumpenda mama sana, wakati ule mama yake anafariki.
그런데 요셉에게는 그때 이상한 일이 일어났어요.
Wakati ule tukio la ajabu likatokea kwa Yusufu.
그 뒤부터는 이 요셉이 오는 어려움들을 다 이긴 겁니다.
Mara baada ya hapo Yusufu aliweza kushinda magumu yote yaliyomjia.
그 사건이 자기에게는 굉장히 중요한 사건이 되었어요.
Na lile tukio kwake likawa tukio la muhimu sana.
무슨 일이 있었냐 말이에요.
Jambo gani lilikuwepo?
오늘 본문에 나왔죠.
Leo maandiko yanaeleza haya.
해와 달과 별이 절을 했다.
Jua, mwezi na nyota vilimwinamia.
세계를 살리는 이 빛을요, 이 받은 겁니다.
Alipokea nuru hii ya kuokoa ulimwengu.
그래서 그 뒤에 어려움 엄청 왔잖아요.
Ndio maana hata mara baada ya hapo magumu mengi yalimjia,
그때 전혀 흔들리지를 않았어요.
lakini hakuyumba hata kidogo.
어째서 그랬을까요?
Aliwezaje kuwa hivyo?
이 빛을 받았는데 이 빛의 반대말은
Alipokea nuru hii.
흑암입니다.
Alipokea nuru hii, lakini kinyume cha nuru hii ni giza.
특히 우리 렘넌트들이나 우리 성도님들 신앙생활 할 때 어려움 보고 흔들릴 필요가 없어요.
Remnant wetu nanyi watu wazima katikati ya maisha yenu ya kiimani, mnapoona magumu hamhitaji kuyumba.
창세기 1장 2절에 보니까 흑암 가운데 살고 있기 때문에.
Mwanzo 1:2 anasema kwa sababu watu wanaishi katikati ya giza, ndio maana.
그래서 혼돈, 공허, 흑암 가운데 있더라.
Ndio maana wapo katikati ya giza ukiwa na utupu.
요셉이 빛을 받기 때문에요. 이걸 알은 거예요.
Kwa sababu Yusufu aliona nuru, aliweza kufahamu jambo hili.
가장 어려울 때.
Wakati na mazingira magumu zaidi kuliko yote.
어머니가 돌아가시고 가장 어려운 때인데 이 요셉은 보통 그때는 사람이 낙심하게 되잖아요.
Pili mama yake amefariki wakati mazingira magumu, watu wa kawaida wakati ule huwa wanavunjika mioyo.
또 어려움 속에 빠지게 됩니다.
Na wanatumbukia kwenye magumu watu.
그런데 하나님이 요셉에게 세계 살리는 빛을 비춰.
Lakini Mungu anamwangazia Yusufu nuru ya kuokoa ulimwengu.
아마 기도했겠죠.
Nadhani angemwomba Mungu.
그래서 그때부터 이사야 60장 2절에 보면 어두움이 만민을 가리고
Ndio maana kuanzia wakati ule Isaya 62 anasema giza kuu litaifunika kabila zote na giza nene litafunika dunia nzima.
캄캄함이 온 땅을 가리고 흑암 앞에 여러분들은 전혀 두려워할 필요가 없습니다.
Hamhitaji ninyi kuogopa kabisa mbele ya giza.
근데 보통 우리 그 렘넌트들은 어리니까 아직도 밖에 나가면 뭐 큰 거 보면 흔들려요.
Lakini macho yetu kwa sababu bado ni wadogo, wakitoka nje kutana na mambo makubwa bado wanayumba na kutikisika.
뭐 역사 볼 때도 그렇습니다. 우리나라 지금은 어려운 일도 지금 많이 나오고 있잖아요.
Hata angalia kwenye sura mambo yako nchi yetu sasa hivi inakuta na magumu mengi, sivyo?
예, 두고 보십시오만은 우리나라는 세계 복음화해야 될 나라입니다.
Tusubiri tutaona, lakini nchi yetu ni nchi ambayo inakwenda kufanya uinjilishaji wa dunia.
예, 하나님은 흑암을 반드시 꺾을 겁니다.
Lazima Mungu atalishinda hilo giza.
그 확신이 있어요.
Lazima tuwe na uhakika huo. Kwa nini?
왜냐? 빛은 흑암을 이길 수 있습니다.
Nuru inaweza kushinda giza, ndio maana.
또 반대로 흑암은 그 어떤 것도 두려워하지 않습니다.
Na kinyume chake giza liogope kitu chochote, kwa sababu ni giza.
흑암이니까. 흑암은 아무리 노력해도 안 됩니다. 빛이 들어오면 없어져.
Kwenye giza hata namna gani inawezekana, lazima nuru tu ikija giza linapotea.
이걸 지금 요셉이 어릴 때 체험.
Yusufu alipata uzoefu tangu alipokuwa mdogo.
그래서 전혀 여러분들은 이 시작이 창세기 3장, 6장, 11장에서 시작됐잖아요.
Kwa mwanzo huu unaanza Mwanzo sura ya 3, 6 na 11.
그리고 점점점 어두움을 가도록 사단이 신전도 만들고 우상도 만들고 자꾸 이상한 이 종교 만들었어요. 죽도록 만들었어요.
Na ili kuwafanya kuwaua, kuongeza kwa zile sana, tengeneza matempo, sanamu na hata dini.
그래서 우상 숭배를 계속 했는데요. 나중에는 보니까 자녀들까지 6가지 이 올무에 걸려버려요.
Sababu wanaabudu sanamu kule watoto wao wanakuja wanakutwa na mitego 6.
전혀 두려워할 필요 없습니다.
Hakuna sababu ya kuogopa kabisa.
그래서 이 하나님께서 약속하신
Mungu akaahidi yeye mwenyewe,
이 빛을 보내신 거예요.
akatuma nuru hii.
이 빛은 창세기 1장 3절에 보니까 창조의 빛이다.
Nuru hii Mwanzo 3 inasema ni nuru ya uumbaji.
그래서 이사야 60장 1절에 보니까 일어나 빛을 발하라.
Isaya 61 anasema ondoka uangaze,
여호와의 영광의 빛이 네 위에 임하여 있느니라.
kwa nuru ya Bwana imekuzukia wewe juu yako.
요한복음 1장 11절에 예수님이 빛으로 오셨다.
Yohana 1:11 anasema Yesu alikuja kama nuru.
네, 그래서 우리는 마태복음 5장 14절에 세상의 빛이다.
Mathayo 5:14 anasema sisi ni nuru ya ulimwengu.
여러분에게 큰 축복 주고 부르신 이유가 뭐냐?
Sababu ya kuita ninyi kwenye baraka hii kubwa itakuwa ni nini?
안 믿어질 정도로 여러분을 택한 백성, 거룩한 나라로 부른 이유가 뭐냐?
Sababu ya kuita ninyi ni nini kama taifa takatifu, taifa teule?
이 빛을 선전하기 위함이다.
Kwa ajili ya kuangaza nuru hii,
이 빛을 나타내기 위함이다.
kwa ajili ya kuitokelezesha nuru hii.
이 언약을 우리 오늘 전도위원회 헌신예배 또 세계 선교하는 분들이 언약으로 붙잡으셔야 됩니다.
Si leo tukamate maneno haya kama agano, watu wote kufanya uinjilishaji wa dunia.
자, 이 요셉에게 어떤 축복을 주는가 보세요.
Kwa Yusufu baraka gani ambazo anapata?
해가 절을 하고
Jua kumwabudu,
달이 절을 하고
mwezi kumwabudu, kuminamia,
별이 절을 하고.
na pia nyota kuminamia.
이게 오해할 수 있어요.
Unaweza usielewe.
해가 절을 했다는 말은 아버지 야곱이 절을 했다는 말이고 달이 절을 했다는 말은 어머니가 절을 했다는 말이고 별이 절을 했다는 말은 11 형제가 절을 했다는 말이거든요.
Maana ya jua kuminamia maana yake baba yake Yakobo aliminamia, mwezi kuminamia mama yake aliminamia, na nyota ni ndugu zake kuminamia.
그리고 형들이 막 오해를 하고 막 미워하고 그런 거예요.
Na kaka zake hawakumuelewa, wakaanza kumchukia.
실상은 그게 아닙니다.
Kiuhalisia haikuwa hivyo.
이거는 어마어마한 생명의 빛을 전달하는 확실한 빛을 본 겁니다.
Na nuru ya uhakika ya kupeleka nuru ya uzima hii aliona.
그래서 여러분에게 제일 먼저 일어나는 일, 이 부분이 내가 세계 살리는 빛을 이 보는 이 벌어지면 그때부터 하나님과 방향이 맞습니다.
Jambo la kwanza, nuru hii ikitokea na mimi kuweza kuangaza ulimwengu, basi wakati ule mwelekeo wangu na Mungu unakuwa sawa.
우리 렘넌트들은 꼭 기억해야 됩니다. 아무리 공부 잘해도 방향이 안 맞으면 안 돼요.
Na lazima mkumbuke, hata kama mtakuwa na bidii namna gani ya kusoma, kama mwelekeo itakuwa sawa, mambo hayataendea.
그리고 재앙을 이길 수가 없어요.
Alafu hamtaweza kushinda maafa.
지금 전 세계 완전히 흑암 재앙 아닙니까? 이길 수가 없어요.
Na ulimwengu wote upo kwenye giza na maafa, huwezi kushinda.
이 빛을 받으면 방향 맞을 뿐 아니라 재앙을 이기는 힘을 주신다.
Ukipokea nuru unapata nguvu za kushinda maafa na hata kupata mwelekeo wako.
그래서 요셉이 갔는데 형들이 죽이려고 다 팔았잖아요.
Bwana Yusufu alikwenda wakataka kumuua, ndugu zake wakamuuza.
노예로 갔는데 노예로 간 것이 아니고 이걸 가지고 간 겁니다.
Hakwenda kama mtumwa, alikwenda akiwa na kitu hichi.
꼭 명심해야 됩니다.
Lazima mkumbuke jambo hili.
그때 흔들리면 안 돼요. 보디발의 집에 갔는데 하나님이 보디발의 집 밭에까지 복을 내려.
Wakati ule msiyumbe, alikwenda kwa Potifa mpaka mashamba ya Potifa yakabarikiwa.
보디발이 보고 말했습니다.
Potifa anamwangalia anasema,
여호와께서 너와 함께 계시는구나.
kumbe Bwana yuko pamoja na wewe.
이게 렘넌트와 여러분이 받을 진짜 응답.
Haya ni majibu ya kweli ninyi kuyapata pamoja na remnant.
친척들 전도 안 해도 괜찮다 말은 아니지만은 괜찮아요.
Sio lazima
보고 여호와께서 너와 함께 계시는.
Sio lazima tuelezee uinjilisti ndugu zetu, na sio lazima wao waone kwamba Bwana yuko pamoja na sisi.
나중에는요, 보디발이 보고 여호와께서 범사에 너를 축복하시는구나.
Kule mbele Potifa anasema kumbe Bwana anakubariki wewe kwenye mambo yako yote.
그게 전도의 기준입니다.
Hiyo ndicho kiwango cha uinjilisti.
그런 증거 올 겁니다. 그 요셉은 전혀 흔들리지
Shuhuda hizo zitakuja. Yusufu hakuyumba hata kidogo.
이 또 누명을 쓰고 감옥소 갔네.
Anazushiwa na kwenda gerezani, hakuyumba bado.
흔들리지 않았습니다. 감옥소에 들어간 사람이 요셉을 보고 하나님의 능력이 뭔가를 본 거예요.
Na mtu apelekea kule gerezani akutana na Yusufu akaona nguvu na uwezo wa Mungu ni nini.
알고 봤더니 이 사람이 장관이요.
Na kutambua baadaye akagundua huyu ni waziri.
장관이 감옥소 들어온 겁니다.
Waziri ameingia gerezani.
그래서 이제 오해를 다 벗고 감옥소에서 출소해서 왕에게 돌아갔다.
Mara baada ya kumaliza mambo yake akatoka gerezani akarudi kule kwa mfalme ile waziri.
반드시 타임이 옵니다.
Lazima timing huwa inakuja.
왕이 잠을 자다가 악몽을 꾼 거예요.
Mfalme katikati ya kulala akaota ndoto ya ajabu.
이상한 꿈을 꾼 겁니다.
Ndoto ya ajabu, ndoto mbaya.
여러분 자다가 꿈꿀 수 있죠.
Mnaweza kuota jamani wakati mmelala nyie.
자다 꿈꿀 수 있어요.
Mnaweza kuota wakati mmelala.
어떤 사람 막 이 전쟁이 난 줄 알고 막 꿈에 놀래 나가 보니까 시계 벨 소리야. 그냥.
Kuna mwingine anaota ni vita kali, alipoamka anakutana na sauti ya kengele.
그럴 수도 있습니다. 여러분 마음이 막 쫓기면 쫓기는 꿈을 꾸고, 그렇죠.
Ukiota ukiwa na haraka unaota ndoto za kufukuzwa fukuzwa.
답답하면 답답한 꿈을 꾸고,
Ukiwa na kukereketwa unaota ndoto za kukereketwa.
어떤 때는 영 반대 꿈을 꾸고,
Na wakati unaota ndoto za upande wa pili,
그래, 그게 꿈이라는 건데 그런 거 많아요.
naita ndoto za kimbwa hizo. Ziko nyingi.
그래서 요셉은 뭐냐면 너무나 확실한 똑같은 꿈이 이 왕에게 임한 거예요.
Hapa cha ajabu, ndoto ile ile ikamjilia na mfalme pia.
이건 다른 얘기죠.
Haya ni maneno ya tofauti sasa.
아니, 예를 들어 여러분 똑같은 꿈을 계속 꾸면 어떻게 됩니까?
Jaribu kufikiria unaota ndoto ile ile wakati bila koma, kuna jambo fulani hapo.
그 문제 있잖아요, 그거. 그 왕이 답답해진 거예요.
Mfalme akachanganyikiwa.
이게 뭐야? 아니, 개꿈이란 건 어쩌다 지나가다 꾸는 거지. 왕이 이제 이게 병이 들 정도가 된 거지.
Ndoto za kimbwa unaweza kuota kwa muda wote, lakini mfalme akaota mpaka akakutwa na magonjwa.
도대체 이게 뭐냐.
Hii ni nini? Akajiuliza.
그때서야 장관이 생각이 난 거예요.
Wakati ule ndio muda ambapo waziri alikumbuka Yusufu.
아, 요셉. 내 꿈을 해석해 준 요셉 생각이 날 거 아니에요.
Lazima amkumbuke Yusufu ambaye tafsiri ndoto yake.
그러니 왕에게 말한 거예요.
Akamwambia mfalme,
임금님의 꿈을 해석할 사람은 한 명 있다.
mfalme, mtu ameweza kutafsiri ndoto yako yuko mmoja.
왕이 뭐 너무 놀라, 누구냐고 그랬어요.
Mfalme akashangazwa akasema ni nani huyo?
아, 히브리 사람인데 여기에는 있지 않다.
Akasema ni Mwebrania, lakini yeye hayupo hapa.
어디 있냐?
Yuko wapi?
지금 감옥소에.
Akamwambia sasa hivi yupo gerezani.
왕이 그런 권한이 있잖아요. 당장 불러오라.
Mfalme sema hayo mamlaka, akasema muiteni haraka.
그때가 요셉의 나이 30세.
Kwa ile umri wa Yusufu ulikuwa miaka 30.
십몇 년을 어려움 당한 거죠.
Alikutana na magumu miaka 10 na kitu.
그때가 30세인데 애굽 법에 30세 이상이라야 총리가 돼요.
Alikuwa na miaka 30 kipindi kile, na kwa sheria Misri ilikuwa lazima uwe na miaka 30 kuwa waziri mkuu.
희한하죠?
Jambo la kushangaza eh?
그때 이 왕이 요셉을 불렀다.
Wakati ule mfalme anamuita Yusufu.
그래서 이 꿈을 해석을 했잖아요. 해석뿐만 아닙니다.
Akatafsiri ndoto hii.
앞으로 어떻게 하면 된다는까지 내란 거예요.
Akamwelezea mpaka kule mbele mambo ya kufanya.
이 왕이 너무 감동을 먹은 거죠.
Mfalme akaguswa sana.
더 놀라운 거는 꿈을 여호와께서 알게 하신다.
Cha kushangaza zaidi, akamwambia Bwana mwenyewe atanijulisha ndoto hiyo.
여러분, 불신자 전도할 때도 너무 어려운 말 하려고 할 거 없어요.
Hata mnafanya jamani uinjilisti wasio msiongee maneno magumu jamani.
이게 좀 복잡한 얘기하면요 더 복잡해져요.
Kuongea maneno ya kuchanganya mambo yanachanganywa zaidi.
혹시 전도할 일이 있으면 그냥 전하면 돼요.
Kama kuna nafasi kumwelezea mtu injilisti, mwelezee injili tu.
부질한 얘기잖아요. 교회 가봤습니까? 이런 생각 하지 마세요. 그럼 옛날 이상한 교회 생각나나.
Usiongee maneno hasi mabaya, unajua kuhusu kanisa, ushakwenda kanisani, atafikiria mambo ya makanisa ya ajabu.
저는 이제 전도 갔을 때 우리 그때 농촌에 의료전도 갔을 때 저는 바로 딱 얘기했어요.
Kuna kipindi nilipokwenda kule kijijini kuelezea watu injili kwenye uponyaji,
어젯밤에 기도하는데 하나님이 당신 집에 가라 해서 내가 왔습니다. 그래서
niliwaambia jana usiku wakati wa kuomba Mungu aliniambia nije kwenye nyumba yenu ninyi watu.
이 사람 벌벌벌 떨더라고. 뭐예요? 이러더라고요.
Wakatetemeka wale watu.
불신자 상태 6가지 얘기.
Nikawaelezea hali sita za wasioamini.
이 사람 놀래가지고요.
Wakashangazwa.
예수 영접하고.
Wakampokea Yesu.
어떤 옆에는 우리 팀이 가서 불신자 상태 얘기하니까 이 사람이 다 듣더니 너무 놀래가지고요. 왜 그 소리를 냈는데 하냐 그랬더니
Kuna mmoja yuko pale pembeni akamalizia hali sita Za wasioamini, akamwambia kwa nini unatuambia mambo hayo pale pembeni?
당신 누구냐 그랬더니 그래가지고요. 솥을 집어 던지더래요.
Mara baada ya kuambia hivyo akawa
솥을 솥 옆에 있는 거 있잖아요. 이걸 집어.
akamtupia chungu fulani hivi.
그러니까 맞았나 보니 맞지는 않았다더래요.
Nikamwambia umepigwa? Akaniambia hapana.
근데 이 사람 웃기는 던지놓고 오바라 이러더래요.
Lakini mara baada ya kumrushia akawa anamwambia njoo njoo.
이런 일이 이상한 일이 벌어진 거예요.
Mambo kama ya ajabu yalitokea.
그러니까 설명했는데 이 사람 예수인
Nikaenda kumwelezea huyu mtu akampokea Yesu.
희한한 일이 막 벌어지는 거죠.
Mambo ya ajabu ya kushangaza yanatokea.
저 대만의 스님 예수 영경 보세요.
Angalia jinsi ambavyo anampokea Yesu huyu Ulimwengu kule Taiwan.
우리 차 잘못 들어가 철로 들어가는데 그것이 역사.
Tulipitia njia ya reli akamwamini Yesu kule.
그래서 하나님이 당신에게 보내서 왔습니다.
Akamwambia Mungu amenituma nikujie wewe ndugu.
하나님의 말씀에 이렇게 돼 있습니다.
Neno la Mungu linasema hivi na hivi.
그게 훨씬 나아요.
Hii ni bora zaidi kusema hivyo.
하나님이 나에게 꿈을 알게 하시고 하나님이 임금님의 꿈을 알게 하실 거예요.
Mungu atajulisha mimi hiyo ndoto na atakujulisha wewe mfalme.
7년 동안 세계적인 풍년이 일어날 겁니다.
Kwa miaka 7 shibe kubwa itatokea kwa kidunia yote.
그러면 모든 땅을 창고로 만드는 겁니다.
Tutatengeneza nchi nzima na ardhi nzima kuwa ghala.
그러면 7년 동안 그 난 쌀을 전부 창고에 보관하는 거예요.
Basi tutahifadhi ule mchele kwenye maghala ya nchi nzima.
썩지 않도록 지하에 보관하는 거예요.
Tutaweka chini ardhi ili usiharibike, usioze.
7년이 지나면 대흉년이 질 겁니다.
Na mara baada ya miaka 7 njaa kali itaikumba dunia yote.
전 세계가. 그때 이 쌀을 파는 겁니다.
Wakati ule tutauza mchele huu.
임금이 완전히 경제까지 다 놀란 거죠.
Mfalme akashangazwa kuambiwa mpaka uchumi.
총리를 씌운
Akamwamuru awe mfalme, awe waziri mkuu.
요셉의 일생의 얘기입니다.
Haya ni maelezo ya maisha ya Yusufu.
이 해와 달과 별은 뭘 말하죠?
Mwezi, jua na nyota maana yake ni nini?
여러분의 전도 선교는 어떤 축복부터 받느냐?
Mnapokea baraka gani ninyi kwenye uinjilisti na umisheni kwanza?
빛의 망대가 먼저 만들어져요.
Lazima kwanza ngome ya nuru ijengeke kwenu.
꼭 믿으셔야 됩니다.
Aminini kwanza kitu cha lazima.
여러분이 선교할 수 있는 축복을 받는 것은
Kupata baraka za kuweza kufanya umisheni,
빛의 성전이 먼저 만들어지는
lazima kwanza hekalu la nuru lijengeke kwanza.
이 올해 나왔죠?
Mwaka huu tumepata kitu hichi.
여러분의 전도와 선교는 빛의 경제를 먼저 받게 만드는 겁니다.
Lazima kwanza kupata uchumi wa nuru kwa ajili ya umisheni na uinjilisti wenu.
그래서 지금부터 전도할 때 꼭 기억하셔야 돼요.
Sasa tunafanya uinjilisti lazima tukumbuke kitu hichi.
여러분은 앞으로 전도할 때 뭐부터 먼저 받냐면은
Huko mbele mfanya uinjilisti lazima mpate kwanza kitu gani?
응답부터 먼저 받아요.
Pateni majibu kwanza.
꼭 기억해야 됩니다.
Lazima mkumbuke jambo hili.
모든 중직자분들 다 기억해야 돼요.
Viongozi wote wa kanisa mkumbuke jambo hili.
여러분이 선교하는 것은 하나님이
Ninyi kufanya umisheni jamani,
축복부터 먼저 받게 하는 거예요.
Mungu ataruhusu kwanza ninyi mpate baraka kwanza.
하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨는데 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani, itakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
내 이름으로 귀신 쫓아내라.
Kemeni mapepo kwa jina langu.
병든 자에게 손을 얹은즉 나으리라.
Mtaweka mikono juu ya ugonjwa utapata afya.
먼저 줬어요.
Ameshatupa kwanza kitu hicho.
믿으시죠?
Aminini kitu hicho.
하나님이 응답부터 먼저 줘버려요.
Mungu ametupa sisi majibu kwanza.
그리고는 이제 가는 여정에 축복을 주었는데 빛의 망대를.
Kwa safari ambayo tunaiendea hii, ameshatupa baraka tayari kama ngome ya nuru.
그리고 어떤 일이 벌어졌어요?
Afu jambo gani linatokea?
애굽 복음화가 일어나.
Uinjilishaji wa Misri unatokea.
그랬더니 총리가 돼가지고는
Akawa waziri mkuu
전 세계 쌀을 팔면서 언약을 전합니다. 세계복음.
akaelezea agano watu wote duniani huko na wauzia mchele uinjilishaji wa dunia.
자, 이 망대가 되어지면 올 수밖에 없는 거죠.
Haya mambo yakitokea, ili jambo la la budi bali kutokea.
드디어 야곱의 아들들, 요셉의 형들이 쌀을 사러 온 거예요. 없으니까.
Mwisho, kwa sababu wana njaa, wakaenda wale wana wa Yakobo kaka zake na Yusufu kule kununua mchele.
쌀을 사려면 총리에게 인사를 하고 돈 내고 쌀 사가야 돼.
Ili ununue mchele lazima umsalimie waziri mkuu, ulipie pesa ununue mchele.
자, 한번 장면을 생각해 보세요.
Tafakari hilo tukio.
요셉의 형들이 쌀을 사러 왔는데 요셉을 잘 쳐다보지도 못해. 총리 어마어마한 옷을 입고 누군지도 잘 몰라.
Kaka zake na Yusufu wamekuja kununua mchele, wanamsalimia, hata hawezi kumwangalia, hawezi kumfahamu ni nani.
요셉은 딱 알아본 겁니다.
Lakini Yusufu akawafahamu.
아, 형들이 왔구나.
Kaka zangu kumbe wamekuja.
알아봤죠.
Akawatambua.
요셉이 약간 너무 마음속에는 반가운 마음 들고 이 약간 머리를 쓴 겁니다.
Ndani ya moyo wake alifurahi sana kukutana nao, lakini akatumia akili fulani.
쌀을 사가는데 그 자루에 담을 거 아니에요. 거기다가 물건을 한 개 탁 넣은 거예요.
Wakati ananunua mchele, tunaweka kwenye ile mifuko, akaweka kitu fulani, bidhaa fulani kwenye ile mifuko.
그러고는 이제 보낼 때 돈을 받고 보냈는데 당신들 아무래도 뭐 도둑질 한 것 같다.
Wakati anawaruhusu waende, anachukua pesa, lakini akamwambia inaonekana kuna wizi umefanyika.
뭐가 우리 없어졌어.
Kuna kitu kimepotea huku.
자루를 여니까 이 딱 나온단 말이야.
Walipofungua ile mifuko akakuta kile kitu.
아, 우리는 아닙니다.
Wakasema sio sisi.
절대 우리는 아닙니다.
Kamwe sio sisi.
고향 어디냐? 아, 우리는 고향이 어딥니다.
Ninyi ni wapi? Wakasema mtoni yao ni wapi?
아버지 이름 뭐냐? 아, 우리 아버지 이름은 야곱.
Baba yenu ni nani? Wakasema jina lake ni Yakobo.
형제 말해봐.
Hebu niambie ndugu zenu.
이제 요셉이 이제 자꾸 이제 확인하는 거죠. 형들이 맞으니까.
Kwa sababu ndugu zake Yusufu na hakiki wakawa wanaeleza.
아, 우리 뭐 형제가 뭐 몇 명인데 한 명은 지금 뭐 집에 있고 뭐.
Sisi tupo kadhaa nyumbani, mmoja yuko nyumbani na mwingine alishakapotea.
한 명은 없어졌고. 나중에 요셉이 밝히잖아요.
Kule mbele Yusufu anajionyesha wazi.
형들이 너무 놀라.
Kaka zake wakashangaa sana.
이렇게 가문 복음화가 있어요.
Uinjilishaji wa family line unatokea namna hiyo.
여러분은 생각 바꾸셔야 됩니다.
Badilisheni mawazo yenu ninyi.
여러분은 언약 잡는 순간에 응답부터 와요. 그리로 따라가면
Mnapokamata agano, majibu yanakuja kwanza, nendeni kwenye njia hiyo.
이걸 안 한다니까요.
Lakini watu hawafanyi kitu hicho.
다시 얘기합니다.
Narudia tena.
여러분은 흑암에서 해방됐어요.
Ninyi mmewekwa huru kwenye mamlaka ya giza.
그렇죠?
Sivyo?
여러분 속에는 어마어마한 응답이 축복이 와 있어요.
Ndani yenu majibu na baraka kubwa sana zipo.
그럼 반드시 여기에 대한 이정표 길들이 나올 거 아니에요.
Basi kama ni hivyo, lazima njia za mbao za mwelekeo hapa lazima zitokee.
이 길 따라가면
Fuateni njia hii basi inatosha.
요거 놓치면 절대 안 돼요.
Msipoteze kitu hichi kabisa.
그래서 진짜 이 응답이 보이면 물어볼 필요 없잖아요.
Majibu yakionekanika, hamna sababu ya kuuliza, sivyo?
여러분 지금 제 말 이거 이해해야 됩니다.
Lazima muelewe maneno yangu.
왜냐면 이거 이해 못한 신자는 너무 많기 때문에 이게 보이면 걱정할 것 없다.
Lazima muelewe maneno yangu, watu wanashinda kuelewa. Mkiona kitu hiki njia, basi hamna sababu ya kuogopa.
자, 하나님의 축복이 보이면 내 생각이 중요하지 않잖아요.
Baraka za Mungu zikionekana, mawazo yangu sio ya muhimu.
반대로 하나님의 축복이 안 보이면 내 생각이 중요하죠.
Kinyume chake, baraka za Mungu zisipoonekana, mawazo yangu ni ya muhimu.
그렇죠.
Si ndio?
하나님의 계획이 모르면 내 판단이 중요합니다.
Nisipofahamu mapenzi ya Mungu, hukumu zangu ni za muhimu.
여러분 가는 길에 하나님의 축복이 계속 나타나면 내 생각이 중요하지 않아요.
Njia ambayo mnaenda, baraka za Mungu zikiendelea kuonekana, mawazo yangu kule sio muhimu.
요게 키입니다.
Huo ndio ufunguo.
반드시 우리 렘넌트들 이 기도하다가 하나님 응답 길이 보일 겁니다. 그리로 가세요.
Lazima ninyi remnant mkienda kwenye njia na katikati ya maombi njia ikionekana, lazima muendee njia hiyo.
렘넌트 7명이 다 그랬어요.
Remnant wote saba walikuwa hivyo.
그러니까 요셉이 그랬다 이 말이에요.
Yusufu alikuwa hivyo.
완전히 빛의 성전.
Hekalo la nuru kabisa.
요셉이 가는 곳에 세 가지 뜰이 있었던 겁니다.
Kila alipokwenda Yusufu kulikuwa na hizi kumbi tatu.
요셉 한 명이 쌀 팔면서요 다민족을 살려냅니다.
Wakati anauza mchele alifanya uinjilishaji wa mataifa mbalimbali.
요셉 한 명이 쌀 파고 총리하는 척 하면서요 완전히 치유를 합니다.
Wakati anauza mchele na alileta uponyaji kwao.
모든 후대를 살려.
Aliokoa vizazi vyote vinavyokuja.
이게 선교고 전도입니다.
Huu ndio uinjilisti na umisheni.
응답과 축복을 먼저 받아라.
Pokeeni majibu na baraka kwanza.
그리고 뭡니까?
Alafu nini?
드디어 빛의 경제가 회복됩니다.
Uchumi wa nuru unarejeshwa mara baada ya hapo.
요셉이 가는 곳에
Kila alipokwenda Yusufu,
보디발의 집에 빛의 경제가 있어요.
nyumba ya Potifa, Uchumi wa nuru ulishuka pale.
이게 성도입니다. 렘넌트는 확신해야 돼요. 렘넌트 가는 곳에 그곳에 빛의 경제가 임해.
Huo ndio uinjilisti. Kila mnapokwenda ni remnant mpate kwamba huko uchumi wa nuru unashuka huko.
직장 가거든 머리 쓰지 말고 무조건 살리세요.
Mtakwenda kwenye makazi, okoeni wale watu mnapokwenda kwenye makazi yenu.
언제까지 하느냐 몰라요.
Mpaka lini? Sisi hatujui.
그럼 따지지 마세요.
Msiulize hayo maswali.
불신자보다 10배, 100배로 효과 내야 돼.
Leteni matokeo mara 10 mara 100 zaidi ya wasioamini.
보디발의 집을 살려버렸어요.
Alikwenda akaokoa familia ya Potifa.
누가 뭐랍니까? 왕 앞에 갔어.
Nani akasema? Akaenda mbele ya mfalme.
막 그때부터 애굽을 살리기 시작했어요.
Kuanzia wakati huo akaanza kuiokoa Misri. Si hivyo tu,
그뿐만 아닙니다. 총리가 돼서 세계 경제를 살리기.
akawa waziri mkuu, akaokoa uchumi wa ulimwengu.
이게 빛의 경제.
Huu ndio uchumi wa nuru.
그래서 복잡하게 생각하지 마시고
Msiwaze kwa ugumu,
이건 놓치지 않으면 돼요.
msipoteze tu kitu hichi, basi inatosha.
꼭 그렇습니다.
Lazima inakuwa hivi.
전도는 뭐냐? 응답을 먼저 받는 것이다.
Uinjilisti nini? Kupata majibu kwanza.
축복은 뭐냐? 선교 이전에 먼저 하나님이 주시는 거다.
Baraka ni kitu ambacho Mungu anatupa kwanza kabla ya kufanya umisheni.
요거 따라 움직여라.
Twende tukifuata kitu hicho.
우리는 완전히 저주에서 해방됐습니다.
Sisi tumewekwa huru kabisa chini ya laana.
똑같습니다.
Mambo yako hivyo hivyo.
그러면 우리는 저주에서 해방됐단 말은 구원받은 겁니다.
Sisi kuwa huru kwenye laana, maana ni tumepata wokovu.
우리 속에는 하나님이 성삼위 하나님이 영으로
Ndani yetu Mungu wa utatu
역사하고 계십니다.
anafanya kazi kwa roho hii ya utatu wake.
그래서 꼭 놓치면 안 돼요.
Msipoteze kitu hichi kabisa.
우리의 주인은 하나님이십니다.
Bwana wetu sisi ni Mungu mwenyewe.
내 산업의 주인은 여호와 하나님이십니다.
Bwana wa kazi yangu ni Bwana Mungu mwenyewe.
우리 교회의 주인은 성삼위 하나님이십니다.
Bwana wa kanisa letu ni Mungu wa utatu.
역사 일어나는 거예요.
Kazi za Mungu zitatokea hapo.
그래서 모든 응답받은 사람은 똑같은 말을 했어요.
Ndio maana wote walipata majibu walikuwa wanaongea maneno yale yale,
여호와께서 나와 함께 계심으로.
kwa sababu Bwana yuko pamoja nami.
다윗은 여호와께서 나의 목자심으로
Daudi akasema, kwa sababu Bwana amekuwa mchungaji wangu,
나의 요새요 피난처이기 때문에.
kwa sababu yeye ni ngome yangu na kimbilio langu.
그거는 응답 받으면 그런 말이 나와요.
Pokea majibu ya maneno yanatokea hapa.
그리고 여러분 응답 받을 때는 자랑스럽게 말해도 돼요.
Unapopokea majibu hata mkijivuna hakuna shida.
주인이 되십니다.
Yeye kuwa Bwana.
그래서 다윗은 아무것도 필요 없어요. 나의 주인.
Ndio maana Daudi akasema mimi sitaki chochote, yeye ni Bwana wangu.
심지어 여러분 어디까지 나가져야 되냐면요.
Sisi mnataka mfike mpaka wapi nyie?
사드락 메삭 아벳느고 죽게 됐잖아요. 다니엘 에스더가 다 바벨론 죽게 됐어요.
Shadraka, Meshaki na Abednego kina Esta wote walikuwa kwenye hali ya kufa kule Babeli.
어떻게 나왔습니까?
Wakatokaje kule?
하나님께서 살려주실 겁니다.
Wakasema Mungu atatuokoa.
근데 안 살려줘도 괜찮아요.
Lakini hata asipotuokoa hakuna shida.
일어나온 거예요.
Mambo haya yakatokea.
이게 흑암 다 꺾기.
Huku ni kushinda mamlaka ya giza kabisa.
꼭 명심해야 돼. 이게 신앙생활이에요.
Lazima kumbe kitu hicho ndio maisha ya imani.
전도는 뭐냐? 응답을 먼저 받는 것이다.
Uinjilisti ni kupata majibu kwanza.
선교는 뭐냐? 하나님의 진짜 축복을 먼저 받는 것이다.
Umisheni nini? Kupata baraka za Mungu kwanza.
그 길 따라 나가는 것이다.
Kufuata na kuendea njia hiyo tu.
세 가지 뜰의 어마어마한 축복이 우리에게 먼저 올 겁니다.
Baraka kubwa sana zitakuja juu ya kumbi tatu kwetu.
그래서 여러분은 당당하게 증인으로,
Ninyi kwa uhodari kama mashahidi,
흑암에 빠진 자에게 증인으로.
kwenda kama watu ambao ni mashahidi.
확신 가져야 돼.
Lazima muwe na uhakika, si ndio?
그렇죠? 확실한 거는 확신이에요.
Cha uhakika muwe nacho kwa uhakika basi.
어느 정도
Katika kiwango gani?
꿈에 나올 만큼.
Katika kiwango cha kutokea kwenye ndoto.
저는 본인이 진단해 보세요. 어떤 꿈을 제일 많이 꾸는지.
Kila mmoja ajipime anaota ndoto nyingi za aina gani zaidi.
그럼 본인 체크할 수 있잖아요.
Unaweza kujicheki mwenyewe.
어떤 꿈을 제일 많이
Naota ndoto gani nyingi zaidi mimi?
어쩔 수 없어요. 저는 제일 많이 꾸는 꿈이 뭐겠어요?
Hamna namna, ndoto gani mimi nitakuwa naiota zaidi unafikiri?
제일 많이 꾸는 꿈이 두 모양으로 한 개입니다. 뭐냐? 날 메시지 준비하는 꿈을.
Ndoto mimi naiota ni kama mbili, lakini aina moja muda wote naandaa message naota hivyo.
그리고 한 절반은 메시지 준비가 덜 돼가지고
Na nusu yake wanaandaa message kidogo.
강단에 올라가는데 메시지 준비 안 돼가지고 교인들은 꽉 앉아있고.
Alafu napanda madhabahuni washirika wamejaa message sijaandaa vizuri.
진짜.
Kweli.
근데 10번 꾸면 한 3번은 그런 꿈 꿔요.
Nikiota 10, 3 zinakuwa za aina hiyo ndoto.
그러니까요. 꿈에 나올 만큼 확신해.
Pata uhakika katika kiwango ambacho mambo yanatokea kwenye ndoto zako.
어느 정도 확신했냐면요.
Uhakika ulikuwepo kwa kiwango gani?
형들이 완전 욕을 할 만큼.
Kaka zake katika kiwango cha kumtukana Yusufu.
욕먹어도 괜찮아요.
Hata kama kutukanwa hamna shida.
확실한 언약을 잡으셔야 돼요.
Kamata agano lenye uhakika.
심지어 부친 아버지가 꾸짖잖아요.
Siku mpaka anagongana na baba yake wanapambana.
저 정도로 확신했습니다.
Alikuwa na uhakika katika kiwango hicho.
그치? 이게 나쁘다 좋다가 아니에요.
Sio kwamba ni kitu kizuri au kibaya, tuweze kuongelea hivyo tu.
여러분에게는 확신 가져라 그 말이에요.
Kwenu ninyi kuweni na uhakika.
요거 확신 가지세요.
Kuweni na uhakika wa ile eneo.
그러면서 더 중요한 거는
Cha muhimu zaidi baada ya hapo,
고난이 올 때입니다.
wakati wa mateso yanapokuja.
이 고난이 올 때가 중요해요.
Mateso haya yakija ni wakati muhimu sana.
여러분 일이 잘 하다가 확신 갖고 있다가 이거 오면 또 흔들려.
Unaweza kufanya vizuri kitu hichi. Katikati kufanya vizuri mnatikisika, mnakutana na hii hali.
단 한 번도 빠짐없이 고난의 때에 중요한 응답을 주셨어요.
Hata mara moja je kuacha wakati wa mateso, Mungu alitupa majibu ya muhimu sana.
그리고 마지막으로 기억해야 될 게 상상치도 못한 하나님의 응답이 올 때가 있어요.
Alafu jambo la mwisho na lenye kulikumbuka, majibu ya Mungu ambayo hata tuwezi kuyafikiria huwa yanakuja.
오겠죠? 이때는 한 가지였습니다.
Wakati ule kilikuwa kitu kimoja tu,
오직 여호와, 오직 선교.
Bwana peke yake, umisheni peke yake.
이거 자랑인 겁니다.
Walijivunia kitu hichi.
여러분 평생 가는 길에 그렇게 하면 돼요.
Kwenye njia ya maisha yetu mnayoendea, fanyeni hivyo.
예. 수도권의 사람들은 아무래도 지방보다 공부 열심히 하고 아이들 가르치지 않습니까?
Watu wa mjini kuliko kijijini, mnasoma vizuri, mnafundisha watoto wenu vizuri.
꼭 부탁합니다.
Na waomba kitu hichi,
여러분 자녀에게 이 축복을 못 가르치면
msipofundisha watoto wenu baraka hii,
이걸 못 가르치면 여러분 자녀를 평생 고생하도록 만듭니다.
msipofundisha watoto wenu kitu hichi, mtawafanya wateseke maisha yao yote.
가르쳐야 됩니다.
Kweli naombea.
그 렘넌트에게 꼭 부탁합니다. 여러분 지금 안 가지면 나이 들어가면 가면 갈수록 어려워요.
Naomba Remnant. Mtazama na kitu hichi, msipokuwa na kitu hichi, kadiri siku zinavyokwenda mambo yanakuwa magumu kwenu.
빛.
Nuru.
요셉이 처음부터 본
Yusufu aliona kitu hichi tangu mwanzo. Yusufu aliona.
이번 한 주간 동안에 기도하다가 치유, 서밋, 빛의 경제 전부 회복되는 역사 있기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Katikati ya kuomba wiki kwa ajili ya siku tunabariki wote mpate urejesho wa nuru na uchumi. Tuombe.
살리는 생명의 빛을 주심을 감사드립니다.
Mungu basi nuru ya kuokoa watu.
응답 먼저 받는 삶이 일어나게 해주옵시고 하나님의 축복을 먼저 받아 세계 살리는 역사가 회복되게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu maisha kupata majibu kwanza yatokee. Mungu tupokee baraka zako kwanza, tuokoe ulimwengu.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Naomba katika jina la Yesu Kristo.
아멘.
Amina.